Ndugu wa Tanzania, leo ningependa nizungumzie swala moja la muhimu kuhusiana na yanayoendelea katika utawala wa Rais Mheshimiwa Mama Her Excellency Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, labda kabla sijazungumza chochote niseme kwamba, na si kwa sababu napenda nisirefy vitabu vingine, lakini ni kwa sababu uzoefu wangu nilio nao ni mmoja tu katika kitabu cha Biblia. Kuna mtume mmoja au mwandishi wa Biblia aliyejulikana kama Mtume Paulo, na ambaye pia alikuwa ni mmojawapo wa mitume wa Yesu, ingawa hakuweza kuwa mtume wake wakati wa uhai wake. Katika nyaraka zote za Mtume Paulo, ukisoma utagundua jambo moja: anapenda kuanza kwa shukurani nyingi sana kwa Mungu, shukurani nyingi kabisa katika mambo mbalimbali ambayo Mungu anamtendea yeye, ametendea wanafunzi wake na ametendea kanisa. Na hata hivyo pia amekuwa, na si hivyo tu, pia amekuwa akihimiza wale waliokuwa wanafunzi wake au wale ambao walikuwa akiwafundisha na kuwachunga kama kanisa wawe na moyo wa shukurani kwa Mungu. Na vile vile si tu shukurani kwa Mungu, bali kuwa na shukurani kwa kila ambaye anatutendea mambo ambayo ni mema na mambo ambayo Mungu ameamuru tutendeane sisi kwa sisi. Ndugu zangu, kushukuru kunasababisha yule ambaye anatenda jambo aweze kupata message ambayo ni clear, ambayo usingeweza kumpa, au niseme ni ujumbe ambao ni mahususi ambao usingeweza kumpa kwa lugha nyingine, kwamba lile jambo alilolifanya umelifurahia na unamuomba alitende tena kwako na hata atende kwa wengine. Na unapokuwa hautoi shukurani, maana yake hata kama huwezi kuwa umesema kitu, kunamwambia yule aliyetenda lile jambo kwamba hajafanya vizuri, au amepoteza muda wake, au alilolifanya halikuhitajika. Na ndiyo maana sasa nikirudi kuzungumzia utawala wa Rais Her Excellency Mama Samia Suluhu, niseme kwamba tangu ameapishwa kuwa rais, wale wote ambao wanadhani kwamba ati ni vizuri kunyamaza na kuto kumshukuru kwa yale mambo mazuri anayoyafanya au hata kuweka tu gesture ya kutaka kuyafanya, wakidhani wanaweka akiba ya lawama ambazo wataweza kumpa iwapo atafanya vibaya, watu hawa wanafanya jambo ambalo ni jambo lisilo constructive, lisilo helpful. Kwa maana kama ukishindwa kutoa shukurani kwa mtu ambaye anatenda mambo mema, hasa mambo mema ambayo yanarekebisha mambo mabaya yaliyofanywa hivi punde au huko nyuma, unamkatisha tamaa, unamfanya aone kwamba yale mambo ambayo yalikuwa ni mabaya anayoyarekebisha pengine hayakuwa mabaya. Na vile vile kwa kuto kumshukuru, kwa kuto kuonyesha moyo wa appreciation, unamvunja moyo, unamfanya aone labda anapoteza muda wake. Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, katika miaka 5 ya Rais John Pombe Magufuli kumekuwepo na uonevu mwingi sana, kumekuwepo na kukiukwa kwa katiba sana, kumekuwepo na kuonea watu, kumekuwepo na kunyanyasa watu na kuwakandamiza hata na mawazo yao. Na Inaonyesha dhahiri kwamba Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameonyesha nia kwa vitendo kuhakikisha kwamba mambo yale yanakomeshwa. Na ninasema hivi si kwa hisia tu, nina mifano halisi. Kuna mambo kama matatu au manne ambayo napenda niyatolee mfano. Mama Samia Hassan Suluhu amekataza watu wafanyabiashara nchini Tanzania kunyang'anywa fedha zao au kudaiwa kodi za kubambikia. Hilo ni swala ambalo anastahili pongezi, anastahili kushukuriwa ili aendelee kutilia mkazo kwamba hayo yatekelezwe. Vile vile tumemsikia Mama Samia Suluhu akikataza wale watu ambao ni arrogant, ambao wananyanyua mabega, akionyeshwa anachukizwa wazi na tabia ya majivuno na kunyanyua mabega. Tena akatumia lugha ambayo ni lugha ambayo haiwezi kusahaulika kirahisi: ukinizingua tutazinguana. Kwa hili alilolifanya kukataza tabia ya narcissism, tabia ya sadism na ya kujikweza, ni jambo ambalo anastahili shukurani, ni jambo ambalo anastahili kupongezwa ili aendelee kulitilia mkazo na asikatishwe tamaa. Swala lingine ambalo mmeliona amelisisitiza na kuagizwa lifanywe ni kumruhusu CAG aweze kukagua taasisi zote za serikali na hata mashirika ya umma na kutoa kwa wananchi taarifa za wazi kwamba kinachoendelea katika taasisi hizo na mashirika hayo ni kitu gani, jambo ambalo halikufanywa katika hili. Mama Samia Hassan Suluhu anastahili kupongezwa, anastahili kutiwa moyo ili aweze kutilia mkazo mambo hayo yaendelezwe. Vile vile mmesikia akiwa anasisitiza kwamba kuwepo na uhuru wa habari, waandishi wa habari wasiweze kuwa muzzled na kutishwa na kuzuia kuandika habari, kinyume na ilivyokuwa huko nyuma. Swala kama hili kutokumshukuru na kusema kwamba ni jambo ambalo ni la kuchukulia tu kiholela holela na kuchukulia ni jambo ambalo si kubwa alilolifanya, kutamvunja moyo, kutamfanya aone kwamba Watanzania hawakuona umuhimu wa yeye kusisitiza kuwepo uhuru wa habari. Na pia nimesikitishwa na wale ambao hasa wale COVID-19. Mojawapo alisikika akisema bungeni, bunge ninaloliita pango la wanyang'anyi, kwamba ati Mama Samia Suluhu asikubali pongezi wala shukurani za watu aliowaita wapinzani, eti kwa sababu kuna kitu wanachokitaka kutoka kwake. The hell ndio, kuna kitu ninachokitaka binafsi na kuna kitu Watanzania wengi wanachokitaka binafsi kwa Mama Samia Hassan Suluhu. Kitu hicho ni kuwa na uhuru wa waandishi wa habari. Kitu hicho ni kuwa na professionalism katika kuendesha serikali, kuheshimu sayansi, kuheshimu wataalamu. Kitu hicho ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hawaonewi. Kitu hicho ni kuhakikisha kwamba kuna individual freedom. Kitu hicho ni kuhakikisha kwamba kuna fairness katika kudai kodi. Kitu hicho ni kuhakikisha kwamba watu hawabambikiwi makesi na kufungwa na kuharibiwa familia zao bila sababu. Is this too much to ask? Huyo mpumbavu mbunge ambaye alisema, na nisimuite mbunge, scavenger ambaye aliingizwa kinyemela kwenye pango hilo la wanyang'anyi, anayesema kwamba Mama Samia asikubali shukurani za wale ambao wanamuappreciate kwa kutimiza matakwa ya katiba, kwa kutendea haki kila Mtanzania. Hizo sifa ambazo anamwambia Mama Samia asikubali, Lengo lake ni lipi? Lengo lake ni moja tu, anataka Tanzania iendelee kuwa balkanized, Tanzania iendelee kugawanywa vikundi viwili, makundi yale wanajiita uzalendo, mascavengers wanaojiita wazalendo, na hata ningeweza kuchelea kuwaita wana CCM kwa sababu si kila mwana CCM ana mawazo hayo ya kishenzi ya kutaka kubebwa, ya scavenger, ya ukunguru wa kisiasa, ya kujitaka kujiona bora kuliko Watanzania wengine, kujiona yeye ni first class citizen na wengine ni second class, kuigawanya nchi ili waweze kupora, kwenda bungeni na kuongea mambo yasiyo na maana ili aweze kulipwa fedha asizozistahili. Ndicho anachoona yeye ati ni kumuunga mkono Mama Samia Hassan Suluhu, na wale wanaomuunga mkono kwa mambo ya mema, mambo ya haki, ati wanajipendekeza. To hell, count me out of that. Mimi kuna mambo ambayo ningemsifu Mama Samia Suluhu kwa sababu najua kama tukishindwa kumsifu na kumshukuru, kama tukishindwa kumpa shukurani, kama tukishindwa kumpa support akafail, maana yake ni kwamba tunapeleka ujumbe ambao hauna maneno wa kusema mabaya yaliyofanywa kumbe yalikuwa na umuhimu, kwamba kiongozi akitenda mema hatafanikiwa, kwamba kiongozi akifata katiba hatafanikiwa, kwamba kiongozi akifata sheria hatakuwa appreciated. Ndio ujumbe ambao tutampelekea Mama Samia Suluhu na kwa taifa zima. Na vile vile kwa kumalizia niseme binafsi kuna mambo ambayo ningependa kumwomba Mama Samia Suluhu, na ninasikitika sana kusema sipendi kuomba. Kuomba ni jambo la fedheha na aibu, lakini kwa sababu ninayoyaomba sio kwa ajili yangu mwenyewe, acha na niaibike. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, Your Excellency, ninakuomba sana kwa unyenyekevu mkubwa, nakuomba sana kwa unyenyekevu mkubwa kwamba watu wale wote ambao walionewa pasipo sababu na kufungwa pasipo sababu waachiliwe. Watu waliofungwa kwa kubambikiwa kesi, wakashindwa kutunza wake zao, wakashindwa kutunza watoto zao, wengine hata wakaharibika na kwenye vishawishi mbalimbali kwa sababu baba amefungwa, hawawezi tena kumudu familia kuitunza. Mama Samia Suluhu, na kuomba uagize watu hao waachiwe huru, serikali ifute mashtaka hayo ya kubambikia, ili watu hao Mungu akubariki kwa kuwatendea haki. Vile vile mama, kuna watu ambao walionewa kwa sababu ya kutenda mambo ambayo ni mema kwa watu ambao pengine walionekana ni watu waliostahili kupewa chuki. Mama Samia Suluhu, kuna balozi mmoja mwenye heshima sana, mwenye utu sana, mwenye upendo sana, mwenye uzalendo sana, alionewa, alifukuzwa, alishushwa kwa lengo, kwa sababu moja tu ya kuombwa tena na nchi ambayo alikuwa anaiwakilisha kwenda kumsalimia mgonjwa ambaye ni Mtanzania, Mheshimiwa Joseph Sokoine. Mheshimiwa Joseph Sokoine ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mwema sana, mtu ambaye anajali watu sana alipokuwa balozi katika taifa la Marekani pamoja na nchi za Latin America. Kuna mifano mingi sana ya kuzungumzia jinsi ambavyo alikuwa na msaada kwa Watanzania wenzake, lakini alilia machozi kwa kufanya jambo ambalo kila balozi anastahili kulifanya kama wajibu wake, kuangalia welfare ya mwananchi wa kutoka katika nchi yake. Kwa hilo akafukuzwa kazi, kwa hilo akawa ameondolewa unceremoniously kwenye kazi yake, na sijui hata kama alipewa malipo ya pension au hata alipewa kazi nyingine yote ile ya kumsaidia kutunza familia yake. Mama Samia, ninaomba mtu huyu, mheshimiwa huyu Joseph Sokoine pamoja na watu wa aina yake, mama, uwatendee haki. Vile vile mama, kuna baadhi ya watu ambao walitenda kwa kigaidi, kutesa watu, kubaka watu, Na pengine hata kuua, kunyang'anya, kinyang'anyi kabisa, kuonyesha dharau kwa wanawake, kuonyesha dharau kwa watoto na wazee, kisa tu kwamba walikuwa wakuu wa wilaya au wakuu wa mkoa. Na mtoa mmoja mama kama mfano, Ole Sabaya. Ole Sabaya kwa ushahidi wa kutosheleza kabisa amefanya mambo ya kihalifu ambaye mama, ukitaka kutunza heshima yako, huyu at minimum anatakiwa kufukuzwa kazi, kufukuzwa, summary dismissal, let alone ingebidi hata afunguliwe mashtaka na kufungwa, kwa sababu ushahidi wa maovu mengi sana, uhalifu mwingi sana aliofanya upo. Mama, kama kijana huyu akiendelea kuwepo katika serikali yako, itakuwa ni doa, ni fedheha na aibu kubwa kwako wewe mwenyewe binafsi na kwa utawala wako, kuwa na watu ambao ni magaidi kama sehemu ya serikali yako. Nasema hivi kwa sababu sina nia na wala sijawahi kutamani hata siku moja kumsingizia mtu. Huyu Ole Sabaya mwenyewe binafsi alishanitumia ujumbe wa vitisho, tena sio kwa maandishi, kwa kunipigia simu na kunitishia ati nitamkuta chumbani kwa ndugu zangu. Na nilimwambia kwamba kama anadhani kila mtu ni wa kumchezea, ajaribu kutekeleza alichokisema. Mimi sio mtu wa kutaka kupata haki kwa njia ya kutumia criminality, lakini mama, nilikuwa nimedhamiria angefanya hivyo, ingebidi kwa wakati ule niweze kujichukulia sheria mkononi, nikomeshe tabia yake forever. Naomba mnisamehe sana kwa kusema hayo, kwa sababu hakukuwa na jinsi ya mtu ambaye anatumia vyombo vya ulinzi, vyombo vya dola, polisi, OCD kwenda kufanya ujambazi na uhalifu. Hakuna njia yoyote ya kupata haki kwa mtu kama huyu ambaye anaweza kukufungulia mashtaka ya kubambikiza eti kwa sababu umekataa asikufanyie ujambazi, asikufanyie blackmail and extortion. Mama, Ole Sabaya na watu wote wa aina yake walioko kwenye serikali yako, naona kama wamecheleweshwa sana kufukuzwa, ikiwemo pamoja na wale polisi wote aliokuwa wanawatumia na maOCD aliokuwa wanawatumia. Ninakuomba sana mama, usisite kufanya hili. Siombi hivyo kwa chuki, siombi hivyo kwa chuki, lakini ili kuweze kuwa na discipline na haki katika nchi, lazima watu wanaofanya uhalifu wa kuumiza watu wasuffer the consequences. Haiwezekani uovu kaondoka katika nchi kama mtu ana get away na kuua, kama mtu ana get away na kupora, kama mtu ana get away na kubaka, kama mtu ana get away na kudharau kiongozi wake eti tu kwa sababu ni mwanamke. Mama, baada ya hapa kuna mambo mengine ambayo nitayazungumzia inayohusiana na uchumi. Kuna mambo mengi sana yameumiza watu na kutakuwa na mkwamo mkubwa sana kwenye uchumi, lakini kuna baadhi ya mawazo kadhaa ambayo ningependa niyazungumze. Ningependa sana hata nisiyazungumze hadharani, lakini ikibidi nitafanya hivyo. Asanteni, asanteni sana.